Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Moja ni la makinikia. Makinikia yalisemwa sio mali, ni mchanga, hauna maana. Lakini sote tumeona mara baada ya makinikia kuzuiwa kwenda nje, ndio tumejua kwamba makinikia ni mali, makinikia ni rasilimali. Na ndio maana ndani ya mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017 imetamka wazi kuwa sasa makinikia nayo ni mali inayouzwa kama mali inayojitegemea, sio kama sehemu ya yale madini yaliyokuwa yamechimbwa. Kwa hiyo limetusaidia, na ndio maana tangu sheria hii imetungwa hakuna makinikia ambayo yameshatoka nje ya nchi, ili uwekwe utaratibu wa kuyaongezea thamani makinikia kama bidhaa inayojitegemea. Na jambo ambalo hatukujua, ndani ya makinikia kuna aina ya madini ingawa kiasi chake ni kidogo, lakini yana thamani kubwa sana, yanaitwa rare earth, ya thamani kubwa sana. Kwa hiyo utaratibu mpya umekwisha fanyika na kanuni zimekwisha tungwa na Mheshimiwa Waziri zitakazosimamia swala hilo la makinikia, na itakuwa ni marufuku kuyasafirisha makinikia nje ya nchi kinyume na masharti yaliyowekwa na sheria ya madini na kanuni zake. Sasa moja ya mambo ambayo pia yamezungumzwa sana hapa na kuulizwa sana ni kuhusu kishika uchumba cha majadiliano kati ya Barrick na Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa sana aliyotupa sisi kusimamia majadiliano hayo. Sakata hilo lilipoanza tulitishwa, tuliambiwa tutafilisiwa, hatutafika kokote, na hiyo ndio ilikuwa sababu kwa kiasi kikubwa ya kuwaficha wajumbe wengine, kwa sababu bahati mbaya sana nchi yetu tumeacha kujadili masuala, tunajadili watu. Watu wangejua mmoja wa wajumbe hao ni Chacha, basi huyo Chacha angechambuliwa mpaka angechacha kama chakula kilichokaa siku nyingi. Lakini mazungumzo yale yaliyokamilika tarehe 19 Oktoba mwaka 2017 yalikuwa ya mafanikio. Na mafanikio, mimi kama mmoja wa watu walioshiriki, sio kile kilichopatikana, lakini kile ambacho kimetuwezesha sasa kuangalia Tanzania ya kesho katika matumizi yake ya madini. Kwa sababu tumerithi mikataba iliyokuwa na matatizo. Tumerithi mikataba iliyokuwa na matatizo. Na yale makubaliano yalikuwa makubaliano ya msingi. Baada ya hapo tumeingia katika majadiliano ya kina ambayo napenda kusema kwamba yanaendelea vizuri na kati ya timu ya serikali na Barrick, na majadiliano hayo karibu yatafikia hatima yake, na kwa mujibu wa ratiba ambayo tulikuwa tumepeana, mwisho wa mwezi Juni au katikati ya mwezi Julai tutakuwa tumefikia katika hatua za mwisho, na ukamilishaji wake ni pamoja na utaratibu wa ulipwaji wa malipo hayo ya dola milioni 300. Kwa hiyo tunaendelea na inshallah, na ndio maana ya neno inshallah, maana yake inshallah ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Allah, sio hiari yako. Inshallah, inshallah mazungumzo hayo yatazaa mengine. Lakini pia Naibu Spika, ningependa kuliarifu bunge lako tukufu kwamba shughuli hiyo haikuishia tu na Barrick. Tunafanya mazungumzo na makampuni mengine. Tumekwisha maliza mazungumzo na kampuni ya Tanzanite One Mining Limited, mazungumzo ambayo yalifanikiwa na kusainiwa makubaliano tarehe 15 Aprili mwaka huu, na wao wamekiri makosa walioyafanya, watalipa kodi zote, watalipa tozo zote, pamoja na hiyo watatoa fidia kwa serikali, na tayari installment ya kwanza ya fidia hiyo imekwisha lipwa. Lakini tunaishi dunia ambayo tumejifunza, utakapotaja mambo kama hayo, wale wasiotakia mema ambao wanafungua kesi kesho na kesho kutwa watajua mna kiasi gani. Manake nyumba yenye fedha, nyumba yenye mali ndio wezi kuinyemelea. Lakini ndani ya serikali na kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali atajua fedha hizo zilipoingia na zilipo, kwa sababu haziingii kama maduhuli ya Wizara ya Madini, zinaingia kama fidia kwa taifa na zina utaratibu wake, zinasimamiwa na katibu mkuu kiongozi na nchi. Na tumejifunza hata hiyo fidia hatutaitamka katika kadamnasi, lakini ndani ya serikali na wale wanaoruhusiwa kujua watajua ni kiasi gani Tanzanite One Mining Limited wamelipa. Maanake tumejifunza saa hizi kesi zimeongezeka kwa sababu wanajua tuna hela. Kwa hiyo ni upuuzi pia kusema kila kitu.
Unapowaambia watu una pesa unaita watu kuja kukuibia, lakini fedha ipo, utaratibu upo, Paymaster General yupo, Auditor General yupo, na nashukuru sana Tanzanite One Mining Limited kwa kutekeleza ya kwao. Tumeanza pia mazungumzo na Geita Gold, Ashanti Gold, na tutaendelea nayo tena mwezi wa saba. Tumeshakutana nao mara moja. Tutafanya majadiliano na makampuni mengine ya Tanzanite, makampuni kama 10 yanayovuna Tanzanite. Tutafanya mazungumzo na makampuni yote. Tutafanya mazungumzo na kampuni ya Williamson Diamond Limited ambao karibu tutaanza nao mazungumzo, lakini pia na Al Hilal. Kwa hiyo ni mlolongo wa mazungumzo na kila yatakapokwenda taifa litakuwa linaarifiwa. Lakini kwa muktadha wa leo na hali ya leo, kiasi cha fedha kitaingizwa hazina na hatutapenda kukitangaza sana, na watu watafahamu kwa njia nyingine, ili tuepukane na hali ambayo tumejifunza kwamba baada ya watu kujua tuna fedha, tunajenga standard gauge railway, tumenunua ndege 7, sasa yanakuja madeni mengine ya miaka 70. Mtu alikuwa na deni toka mwaka 78, leo ndo analikumbuka nje huko. Na ukilisoma unalitazama unajiuliza, toka 78 huyu mtu hii hela mbona alikuwa hadai? Ni kwa sababu sasa wamejua kuna kitu. Kwa hiyo nawaomba Watanzania watuelewe, waielewe serikali yao na waivumilie inapopambana na hali hii ya unyonyaji mkubwa na hatua ambazo imezichukua ili kuyarekebisha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Waziri wa Madini na Naibu Waziri wa Madini. Naomba tena kurudia kuunga mkono hoja, niliogopa nisije nikapigiwa kengele kabla sijaunga mkono hoja mwanzoni. Asante.